Nafasi kwenye majukwaa tofauti. Ndio hali ambayo inajitokeza jamani, na tunashukuru Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo mimi wakati wote huwa ninakaa ninajifunza wakati ambapo matukio yanatokea ya, na matukio yakitokea unakuwa makini kujifunza ya. Matukio yakitokea unakuwa makini kujifunza, na inakusaidia sana wewe kuweza kuwa katika nafasi yako nzuri tu ya kuweza kukuwa na uelewa wa masuala tofauti tofauti ambayo yanaibuka, na yanapoibuka unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujifunza mawili matatu kutokana na yale ambayo sasa nimekuwa nikikuelezea story fulani ya kwamba Jux ameweza kufunga pingu za maisha ya. Natumai nimekuelezea hilo kwamba Jux amefunga pingu za maisha. Tena nimekueleza leo kwamba amefunga pingu za maisha. Lakini huyu Jux alikutana na mpenzi wake ambaye ni Priscilla Ojo kutokea Nigeria wakiwa kwenye trip tu, they were on a trip. Yani huyu alikuwa kwenye trip ya biashara ya, huyu alikuwa kwenye trip ya biashara ya, huyu alikuwa kwenye trip ya biashara. Huyu mwanadada alikuwa kwenye trip ya biashara, na huyu Jux alikuwa vile vile kwa sababu Patricia Ojo ni wanamuita nani huyu? Ni mwanamuziki ya. Sasa Jux and Priscilla Ojo first met during a business trip to Rwanda in 2024, last year. Last year. Not in any other year, last year. The initial crossed paths at an airport, with Jux noting he missed his flight and could not get a business class seat. This man Jux missed a flight. He could not get a business class seat. He saw Priscilla in business class and later they both stayed at the same hotel. Imagine the guy missed a flight on a business class flight. Those people who have traveled, they understand what it means to book your journey on a business class flight. He was on a business trip to Rwanda. They crossed paths on an airport, with Jux noting he missed his flight and could not get a business class seat. He saw Priscilla in business class and later they both stayed at the same hotel. Alimuona kwenye business class. Ndio wakati wote, wakati ambapo inabidi wewe kuondoka, wacha kama ni kukaa kwenye maeneo ambayo inabidi uweze kukaa. You never know. You never know what will be happening. Saa zingine unajicharaza tu, unaingia kwenye hoteli kubwa, unakaa pale, unaitisha dish yako pale, unalipia. Ya? Unaweza kutana pale na biashara kubwa, unaweza kutana pale na watu mashuhuri na ikawa business. Ya? Wengine inaweza kuwa ndio mke wako ama mume wako yuko maeneo ambayo ni very unaogopa kuingia pale. They both stayed at an hotel. Jux recalls that after a chance meeting at the hotel, he felt a connection and knew his heart was drawn to this lady. Hivyo ndio ilikuwa tu. Hivyo tu. Huyu mwanadada alikuwa amejaribu kuwa dated na haikuwa inashindikana. Yaani kwa sababu waliokuwa wanajaribu kumchumbia walikuwa hawaoneshi vigezo. Hawaoneshi vigezo. Akamuuliza na huyu, historia yako namna gani? Akamwambia nilikuwa na mtu lakini sikuendelea naye kwa sababu nilichokuwa nahitaji sikukipata hapo.
A man marries a woman haki yao akishaona kile ambacho anahitaji, sio kile ambacho wewe unafikiria. Kuna wanaume ambao wanajielewa. Utashangaa mbona alioa huyu? Kwa watu wote mbona akaoa huyu, akaendea huyu? Wanaume wanaona zaidi ya vile unavyofikiria. Wanaume ambao wanajielewa. Wanaume wanaojielewa wanaoa mwanamke wakisha kiona kile ambacho wanahitaji. Ndio baadaye wanabaki wana settle down huyo mwanamke, kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiona na wanaamua sasa kwenda into an extra mile. Hivyo tu ndio huwa inafanyika. Sasa sometimes unaweza shangaa, kwani kunaendaje? Kulikuwaje? Kulifikia wapi? Wanaume huwa hivyo. Wanaume wanaojielewa. Mtu anakosa ndege kwa sababu ya hilo, kwa sababu amekutana kile ambacho anahitaji, anakosa ndege. Huyu Priscilla Ojo, wale ambao wanapenda movie wanaweza kuwa wanamuelewa. Yeye is a popular Nollywood actress. Ni mtoto wa popular Nollywood actress Iyabo Ojo. That's how they met. And the way they always called in Africa and around the globe, the rest is what? History. This lady, she's a media personality, an entrepreneur. And that's how she met her husband on a business trip to Rwanda. She opened her eyes. Imagine Nigeria and Tanzania ni maeneo mawili tofauti kijiografia. So you have to position yourself and your eyes should be very wide open. Opportunities, they can be passing by, but because you are so blind, you cannot have an eye to catch them. This is marriage mathematics. Opportunities. Jux and Priscilla got married in a series of ceremonies that were held in Nigeria and Tanzania, the country of Jux as a musician. Jux, who revealed this shortly after their wedding, made a revelation on a joint Instagram account that the couple opened for the wedding. He wrote, "I met my wife Priscilla when she was still a virgin. The first time she told me she was still a virgin, I did not believe her because I knew she had dated other men before and possibly must have had an entanglement with them. So I asked her if she was sure, and she said 100% sure. In this generation, there are few people who understand what they carry. In this generation, there are people who understand where they are going. They cannot be taken away with the seasons. They cannot be taken. Priscilla is a media personality, a fashion influencer. And Jux is a musician. They had their first wedding in Nigeria and in Dar es Salaam in Tanzania. Recently, on 28th of this month. Ninakuletea haya kwenye Marriage Mathematics kukuonyesha kwamba ndoa ni kitu ambacho Mungu alikianzisha. Na ujumbe wangu siku ya leo ninapomalizia ni kwamba topic hii inanilete kwenye mkumbo huu wa kueleza kwamba I did not marry you to keep you from being you. Yaani sikukuoa ili niweze kukuzuia usiwe wewe. Na kuna point kama kadhaa ambazo nakupatia chache tu sita kwa sababu muda wangu haupo. Point ya kwanza, I did not marry you to kill your social life. Every day when you wake up, you are not supposed to kill any social life of your partner. That sometimes be yourself with your circles as long as they are honorable and you keep me as your priority. A mature man, a mature woman, they will never see a circle as a threat. They will never see. I'll never see a circle of my wife as a threat. Because you have kept me as a priority. I will never be threatened in your circles. Whether in your area, a line of duty, in your profession, I will never. Here is a lady from a very popular family. Her mother is an actress. He's a media personality. Yeah? He's a fashion influencer. He is so beautiful. She is so beautiful. And here is a guy from Tanzania. So the lady had a history, but nobody entangled her. She kept herself clean, waiting for the right man. Unataka kuniambia kabisa in Nigeria haukuwa na wanaume, but she had principles. She stood with her principle. She's meeting a guy from the other kind of Sahara. And because it's God ordained, here they are, giving a story. Every day you should say, I will never keep my spouse away, my partner away from her friends, from her social life, because she has kept me or he has kept me a priority. Number 2, I didn't marry you to change your hobbies. Hobbies. Enjoy the things that you like. I love seeing you happy. Hobbies help to release the tension. If someone anapenda kudance, wacha dance. Yeah. Wacha afanye vile vitu ambavyo amependa kufanya. Yeah. Oh, kuja na masharti kama 100. Kwani hapo tena ni kotini, mahakamani. Number 3, I didn't marry you to inhibit your sexual desires. My love, I want you to be sexually satisfied. Whatever it is that you need sexually, tell me and I will serve you. In marriage, you cannot run away from that. You cannot. Number 4, I did not marry you to stop you from chasing your dreams. My dear, grow yourself. Rise to your highest potential. Why you did not live the life you wanted. I'm your biggest cheerleader. Be a cheerleader to your spouse. They have goals and ambitions. They have vision to climb the highest ladder. Make them grow their self. Make them rise to their highest potential. Usiwe ndo unazuia, unakuwa kikwazo, unasababisha sarakasi ili asifikie kwenye ile eneo ambalo anatamani kufikia. Number 5, I did not marry you to make you edit your uniqueness. Si ati nimekuoa alafu baadaye ama umeolewa alafu baadaye unaanza kuedit ile uniqueness ulikuwa nayo unaanza kuedit. Why? Hiyo ndio inatakikana ikue. Yeah, that's your personality. So wewe jiulize weakness, uniqueness yako ni gani? Unajiuliza yako ni gani? Yeah? Number 6, I did not marry you to silence your opinion. Si ati nimekuoa ama umeolewa alafu opinion utoi. Unatoa opinion. Yeah, kuna ingine inaweza kuwa kwa into perspective matters. Yeah? Feel free to share your views even in different direction. Yeah? Yeah? If you have a view, share. Yeah? Yeah? Marrying is not a prison, but a journey. Marriage is not a prison, it is a journey. Yeah? Ni journey. Na inaanza tu kimchezo. Ndio maana nakwambia mwingine anakosa ndege. Kumbe Mungu anamdileisha ili amuonyeshe the other side. Anaporudi hivi kwa hoteli anakutana pale na mtu pale, na baadaye kastori kanaanza kidogo, na inakuwa ni mpango ambao Mungu kwa muda mfupi sana wa Jux na Priscilla wameoana. Yeah? Walikutana mwaka jana na ndio hivi sasa hivi wedding imefanyika. They now call each other husband and wife. Yeah? Na alafu ukiangalia ka story unapata pale, alafu Jux akiulizwa, hey, kwani kuliendaje? Nilikutana na mtu lakini ule mtu hatukuwa tuna kuna vitu ambavyo sikuwa naviona ambavyo navihitaji kwenye maeneo ya kuwa mke. Na hiyo ndio marriage mathematics ya siku ya leo.